Mara ya kwanza kama kunao, mara ya pili kama kunao, wakuja hapa. Mnaona tuko wengi sana. Mtanikubalisha tukubali majority leader wetu na minority leader wetu na speaker aseme kwa niaba yetu sisi sote. Mnikubalisha tu niwataje majina. Nataka waje hapa wote. Si tunaweza kukubaliana, mkubali niwataje majina majority leader na minority leader aseme kwa niaba yetu sisi wote. Kwa sababu mimi ninajua hawa MCAs wetu wote. Huyo anaitwa Peter Gathungu Kamau, MCA wa Tambiri kutoka Leshau Pondo Ward, anaomba kiti ya ubunge huko mahali kunaitwa Ndaragwa na chama yetu ya DCP. Huyo anaitwa Mbae. Mbae ni MCA wa kutoka huko Githioro, huko Kipipiri. Anaomba kiti ya MCA Githioro tena kwa sababu yeye ni MCA kwa chama yetu ya DCP. Asante sana. Huyo anaitwa Kamwana, ni MCA wa Gathara. Amechaguliwa na independent, sasa ameingia kwa chama ya DCP, ameamua hata yeye hataki kuwa kwa baridi peke yake kama independent. Na karibu sana. Huyu anaitwa Mheshimiwa Zakari Njeru Mwangi. Zakari Njeru Mwangi amechaguliwa Tambili, MCA wa neighbor hapa Nyakio, mahali mmepitia mkikuja hapa. Anaomba kiti huko tena ili awe huko mara tatu. Huyu anaitwa Mheshimiwa Kago, ni MCA wa kutoka huko Mwiki, tumefika mpaka Nairobi, na ni wa chama yetu ya DCP, na asante sana. Huyu anaitwa Ibrahim Maina. Ibrahim Maina anatoka huko Murungaru, amechaguliwa MCA huko Murungaru. Zamani alikuwa kwa chama ya Jubilee vile Dr. Fred ulisema, hasa ameingia kwa chama yetu ya DCP, lakini vile umesema hiyo maneno yote umekubaliana iko sawa sawa. Hata mimi nimefurahi tu kama vile wewe umefurahi. Huyu anaitwa Thuo Kuria, ni MCA wa kutoka huko Gathanji, anaomba kiti ya MCA huko Gathanji kwa tamu nyingine. Huyu ni MCA wangu wa nyumbani, Mheshimiwa Engineer Rimui Kaiyani, amekuwa MCA huko tamu mbili. Sasa juzi aliniambia anataka kuwa mbunge na nafikiria hiyo ndio msimamo, kuwa anataka kuwa mbunge wa hapa Kinangop, na ni MCA wangu wa nyumbani, ana very good friend of mine, Engineer Rimui Kaiyani. Thank you very much. Huyu anaitwa wa Mariamu Karanja, anatoka hapa Nakuru hapa Kinungi hapa Naivasha East, wodi yake inaitwa Naivasha East. Sasa ameniambia 2027 anataka kuja huko bunge kwa sababu ameona vile sisi kama maseneta tunakaa, anataka kukaa kama sisi. Na karibu sana and I wish you all the best. Sasa kwa niaba yetu Mheshimiwa Wagichuki aseme moja, aseme moja very quickly, 1 minute tumalize.
Asante. Your Excellency, our leader, Rigathi Gachagua, Your Excellency Fred Matiang'i, Mheshimiwa JB Muturi, viongozi wetu wote ambao wametutembelea leo, Wakristo wenzangu, Bwana yu mwema na kila wakati. Ninaitwa Mwangi Gichuki. Kwetu ni hapa engineer, nimechaguliwa na watu wa engineer kama MCA wao, na katika bunge la Nyandarua mimi ndiye minority leader. Nimechaguliwa na chama cha Jubilee na tunashukuru Mungu. Your Excellency, naomba ninukuu maneno iliyosemwa na hayati Mzee Michuki. Wakati hii jamii yetu ya Wakikuyu ilikuwa na shida na tulikuwa tumekaribia uchaguzi pia, na kulikuwa na mvutano wa viongozi, Mzee Michuki akasimama akasema, kama kuna mtu anataka kuongea na nchi na anataka kuongea na jamii yetu ya Wakikuyu, ataongea na Uhuru Muigai Kenyatta. Sisi leo na sisi tunataka kusema, kama kuna mtu anataka kuongea na sisi kama jamii ya Wakikuyu, ataongea na Rigathi Gachagua. Na hii nataka niwaongeleshe hao viongozi wetu ambao tulichagua hapa. Hapa tulichagua na Your Excellency, na unaona Jubilee tulikuwa wengi, Kinangop tulikuwa watu wanne wa kuchaguliwa. Na tulipokuwa tunakuja kwa hao wananchi, nikiwa mmoja wao, nilikuwa nawaambia ikifika hiyo siku moja ambayo jamii yetu itakuwa na shida, mtuchague na chama chetu cha Jubilee, ndio tutakimbia na tupiganie nyinyi na tuseme jamii yetu inasukumwa. Sasa yule tulichaguliwa naye hapa, Your Excellency, hata siku haikuisha 10, ndio huyo ameenda kwa opresa, yule mtu anatusumbua akakimbia huko. Sasa hapa kwetu hatuna mtu tunaweza sema anatusaidia sisi. Kwa wale wote najuga na Gikuyu ri niguo tuiguithanie ati riria twahoyaga kura ithuĩ twamwĩraga atĩ mũtũhe kura na kura ya Jubilee tondu kũngĩkagĩa ũtukũ mũru Nĩ gũkagĩa mũndũ ũmwe ũkarũgama atũtetere. Ũrĩa twacagũrire gũkũ na tigiti ũcio na nĩguo tweranaga gũkũ, agĩcoka agĩtwendia nĩ ũndũ wa irio cia nda. Nĩ tũkũmũhoya atĩ Rigathĩ Gachagua atwĩra tũthiĩ right, tũgathiĩ kĩ? Atwĩra tũthiĩ left, tũgathiĩ kĩ? Atwĩra tũthiĩ forward, tũgathiĩ kĩ? Na atwĩra nĩ one term, tukauga atĩa? Auga nĩ one term, tukauga atĩa? Harambee! Asanteni sana.
Hey, na unajua hii siasa sometimes inachanganya. Hii mtu ni chairman ya CMA huko engineer. Sasa ndiye anaongoza nini ya.
Thank you so much. The principals, Rigathi Gachagua, Fred Matiang'i na rafiki yangu former speaker. Nataka niwakaribishe katika area hii. Huku ni Nyandarua, pahali ambao Itungati walizaliwa. Niseme haya na nitasema na Kikuyu nĩ tondũ nĩndĩrenda kwaria ndeto nditũ mũno. Gũkũ tũrĩ hapa tulipo, wakati Mau Mau walikuwa wanapigana, walienda Naivasha wakapiga police station fulani Naivasha ya wazungu, wengine wakaumia miguu, angĩ makĩhũrwo rithathi makĩgerera haha, makĩambata ũguo thakame ĩgĩitĩkaga magũrũ, magĩthiĩ mũtitũ-inĩ ũyũ gũkũ Nyandarua. And I'm speaking on behalf ya kama kiongozi wa walio wengi. Tumetake vow, we have taken a position, we can never sacrifice thakame ĩrĩa yaitirwo nĩ aguka aitũ makĩambata gũkũ kĩrĩma-inĩ magĩitaga thakame na magũrũ. We have decided we shall walk together. Rigathi wa Gachagua tũgũthiĩ ndagĩka mũico, and we have taken a vow, kĩrĩa gĩothe kĩngĩ sacrifice nginya mũtũrĩre witũ, nginya muoyo witũ for liberation, tondũ tũtiĩtĩkĩra gũcokio na kũrĩa twaumire nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kasongo. So as a leader of the biggest party in Nyandarua, tuko na msimamo. Out of 25, it is only 2. The rest of 23, we are marching together. Na tuna march guided by principles and ideologies that we are ready to die for. Kwa hivyo watu ya Nyandarua, simameni imara, viongozi wenu wote wako imara na wanasema Kasongo ni one.
Thank you. Fathers, Father in charge, Your Excellency, the Deputy President, elected legally, na ule tunajua His Excellency Rigathi Gachagua, Dr. Fred Matiang'i, JB Muturi, Mheshimiwa Speaker, waheshimiwa wote wakiongozwa na Wanjikũ wa Muhia na Senator Methu, wote na kanisa na watu wa Njabini, hamjambo? Mko salama? Mimi naitwa Chege Gathirimu, Deputy Speaker, Nyandarua County Assembly na MCA wa Geta. Langu si mengi kwa sababu Your Excellency tumekupatia huyu kijana wetu ambaye ni Senator Methu, na vile anaongeaga ndio tunaongeaga. Lakini kile ninataka kusema, vile hao viongozi wamesema, Nyandarua imetoka pahali panaitwa Kenton mpaka Karamton mwisho. Yote tumekubaliana, hakuna jamii inaheshimiwa kama haina kiongozi wao. Kiongozi wetu ni Rigathi Gachagua. Hiyo tumekubaliana, si hapo ni sawa? Na chama chetu ni DCP. Tumpatie askari wote ambao watasimama na wewe bila kununuliwa, ili jamii yetu iheshimike. Na tunakushukuru sana kwa sababu usingetokea uhatarishe maisha yako uongee kwa niaba yetu. Hatujui pahali tumegekuwa tumepelekwa, tungekuwa pahali baya, lakini tunakuombea Mungu, hata wakikushambulia hawatakupata. Kutoka wakati wa Limuru hapo ndio tulianza kuomba, na tunashukuru sana kwa vile ujasiri Mungu amekupatia na amekupatia marafiki. Karibuni Dr. Matiang'i, karibuni Nyandarua, karibuni, twendeni pamoja na JB Muturi, tuko pamoja na wale wengine wote.
Asante sana.
La mwisho, kwa sababu no wega gũkĩaria na Gĩkũyũ hanini, ndĩmwĩre atĩ ithuĩ arĩa marathiĩ kũrĩa nĩ ngima yao maragĩra. Mũndũ ũtigarĩte kũu nĩ ũrĩa ũrahang'ĩra nda na ũrĩa ũraheo tenda cia kũgũra tear gas cia gũtũhũra. Acio angĩ othe twĩ DCP na twĩ mwena wa Rigathĩ wa Gachagua, na tondũ tũtiĩrĩga gũcokeria andũ aya erĩ ngatho, Mheshimiwa Wanjikũ wa Mũhĩa na Mheshimiwa Methu, nĩ tũmahũrĩrei makobi. Nĩ mũrũgamĩte na bũrũri. Andũ ta acio nĩ magĩrĩire gũtĩo na nĩ tũkũmũtĩa. Hiyo ingine hatukusema, Your Excellency, ukishindwa vile tunasema, kwa sababu Methu ndiye MP wa kutoka Kenton mpaka Karamton na anatuambiaga yeye ndiye MCA mkubwa. Unauliza Methu. Ukisikia kama kuna shaka kidogo, uliza Methu. Hapo ndio tumesimama na tumemwamini na tunakushukuru Methu, kwa sababu wewe ni kijana mdogo, ukiendea hizo pesa, lakini Methu nĩoĩ Ngai atendete
Asante.
ndũngĩtonga. Thank you mũno, Ngai amũrathime.
Thank you very much. Asante sana Mheshimiwa Adrimo. Presidential candidate Justin Bidan Muturi. Wewe umeona ile kitu inafanya mimi niko very available. Niko na jeshi kali sana. Umeona jeshi yangu hapa ni kali sana. Kama hao ndio nimeacha hapa ground, unaona mambo iko sawa sawa. So kama unataka watu wa kucampaign wenye especially watu ya kulipa, unaweza nitafuta mimi, niko very available, tunaweza enda na wewe kutafutia hiyo kiti hivyo hivyo, ndio kama watasikizana ni wewe, mimi nitakuwa tu mtu yako hapo, mimi nafuatana na wewe. So nataka kwa heshima kubwa sasa tulete wabunge wetu, na kama ita.